Pamoja na Chama cha Mapinduzi waache kupotosha umma kwamba eti Chadema isiposhiriki uchaguzi haiwezi kuishi, itakufa. Kwa nini wakumbusha ndicho habari? Kwa hiyo Chadema haiwezi kufa, ipo na itakuwepo siku zote. Lakini nataka niwakumbushe kitu kingine Watanzania wenzangu. Maana nimeona hawa G55 na watu wengine wana CCM wenzao wanasema, oh, lengo la chama cha siasa ni kushika dola. Mtashikaje dola kama mnasusia uchaguzi? Kwanza nataka niweke clear jambo moja. Hakuna sehemu ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tumesema hatutoshiriki uchaguzi. Sisi kauli yetu ni very clear. Ni no reform, no election. Bila ya mabadiliko kwenye sheria za uchaguzi, mfumo wa tume, hakuna uchaguzi. Na hakuna uchaguzi, sio Chadema itasusia uchaguzi. Hakuna uchaguzi. Kwa sisi tusipokuwepo kwenye uchaguzi, CCM hawatokuwepo na vyama vingine vyote 18 havitakuwepo. Kwa sababu what we demand, we demand reforms. Hatujasema sisi kwamba eti sisi hatutashiriki uchaguzi. Kwa hawa wanajaribu kupindisha pindisha maneno, na ndio maana nimejaribu kuwaeleza kwa kina kwamba chama cha siasa hakiwezi kufa eti kwa sababu hakijashiriki uchaguzi. Kwa hiyo napenda niweze kumaliza hoja hii kwa kuwakumbusha kwamba no reform no election ni moja ya mikakati ya chama kushika dola. Na kama chama lengo lake ni kushika dola, ni vema kila mtu mwenye akili ajiulize, kukipeleka chama kwenye uchaguzi ambao hauna wa mazingira ya chama kushika dola kulingana na mfumo kuwa wa kihuni, kuna maana gani? Kama lengo letu kama chama ni kushika dola, manake ni lazima tuingie kwenye uchaguzi wenye mazingira mazuri yatakayotuwezesha sisi kushika dola. Kwa kuingia kwenye no reform no election ni moja kati ya mpambano ambao upo ndani ya lengo la chama la kushika dola. Kwa sisi kama chama tumeona mazingira ya uchaguzi wa nchi hii sio rafiki, hayaturuhusu sisi kushika dola, hayaturuhusu sisi kushinda nafasi mbalimbali za kiserikali kulingana na mazingira na sheria na utaratibu wa nchi yetu kuwa umejaa mambo ya ajabu ajabu, mambo ya ujanja ujanja, mambo ya wizi wizi, mambo ya utapeli tapeli kwenye masuala ya uchaguzi. Kwa the only operation ambayo inaweza ikatupeleka kwenye malengo yetu ni no reform no election. That's the only operation ambayo inaweza ikatufanya sisi twende hivyo. Kwa naomba wale G55 wafahamu kwamba no reform no election is the way kuelekea kushika dola. No reform no election ni msimamo wa kiutu, ni msimamo wa kibinadamu, kwa sababu tumeepusha chama chetu kuingia kwenye uchaguzi ambao uchaguzi huo kila unapokamilika unasababisha watu wanakufa, watu wanakuwa walemavu, familia zinakuwa yatima, kuna watu wanabaki wajane kwa sababu ya uchaguzi tu. Watu wanatumia bunduki, watu wanatumia silaha za kivita kulinda madaraka kwa sababu ya mfumo mbovu wa uchaguzi. Kwa Chadema na no reform no election ni msimamo wa kiutu wa kibinadamu ambao unaheshimu nafasi ya kila mmoja. Kwa ndugu zangu, kwa kumalizia hoja hii niseme nawapongeza sana wale wote ambao walikuwa G55 ambao baada ya kujitambua wakaona G55 ni mradi wa Chama cha Mapinduzi, wakaamua kurejea nyumbani kwenye hoja ya msingi, kwenye msimamo wa chama. Na wale waliobakia kule kwenye G55, natoa wito na nawashauri waje tuendelee kupigania no reform no election, kwa sababu ndio operation pekee itakayoleta matumaini mapya katika nchi yetu. Tuachane na kudanganywa, tusiingie kwenye miradi ya Chama cha Mapinduzi bila kujitambua. Tusimamie chama chetu, tusimamie reforms, tusimamie reforms ambazo zitatupelekea chama chetu kushinda nafasi za kiserikali. Ndugu zangu, nimalizie kwa hoja ya mwisho. Hoja ya mwisho inatokana na hili ambalo leo Kila mmoja analizungumza katika taifa letu ni juu ya Lissu, mwenyekiti wa Chadema Taifa, kushikiliwa na vyombo vya dola kwa kesi ya uhaini. Ikiwa leo ni tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2025, Jumatatu ya Pasaka, tukiwa tumetoka kumaliza mfungo wa Kwaresma, nataka niwakumbushe kitu kimoja kabla sijaongea jambo lolote. Wakati Yesu Kristo akihubiri Injili duniani, akiwepo duniani, kuna wakati aliwahi kukutana na askari katika mahubiri yake. Baada ya kuhubiri sana, kwenye kile kitabu cha Luka 3 mstari wa 14, Biblia inasema, na baadhi ya askari wakamuuliza, na sisi je, tufanye nini? Yesu akawajibu, msichukue fedha za watu kwa nguvu, msiwashtaki watu kwa kuwasingizia makosa, bali toshekeni na mishahara yao. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Yesu akiwaambia askari. Na nukuu haya kabla sijasema ni nini ninachokwenda kuzungumza kuhusiana na hii kesi ya uhaini ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu amepewa. Lakini pia ukienda kusoma katika kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 7, Biblia inasema, ujiepushe na mashtaka ya uongo, wala usimuue mtu asiye na hatia au mtu mwaminifu, maana sitamhesabia hatia yeye asiye na hatia. Ndugu zangu, kwa kauli hizo mbili kutoka katika kitabu kitakatifu cha Biblia, nataka niongeze na hoja moja. Waswahili wanasema hakuna jambo zuri, hakuna jambo jema kama kuusikiliza uongo wakati ukweli unaujua. Leo nchi nzima, jumuiya za kimataifa, kila Mtanzania anajua kabisa kesi ya uhaini aliyopewa Mheshimiwa Lissu ni kesi ya kutungwa. Ni mkakati wa serikali na Chama cha Mapinduzi kudhibiti ajenda ya no reform no election. Kila mmoja anajua, kila mmoja anafahamu. Na ndio maana tumesikia matamko ya jumuiya za kimataifa, asasi za kiraia, taasisi za kidini, makundi mbalimbali ya kijamii yakiishauri na kuishinikiza serikali imwachie huru Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu everyone, kila mtu anajua kwamba mashtaka aliyopewa Mheshimiwa Lissu ni mashtaka ya uongo, ni mashtaka ambayo yanalenga kudhoofisha harakati za mageuzi ya kisiasa katika nchi hii. Kwa hiyo mimi niungane binafsi, niungane na Watanzania wote wapenda haki, niungane na asasi za kiraia, niungane na jumuiya za kimataifa, niungane na balozi zote zinazowasilisha nchi yao katika nchi yetu kupinga na kulahani kitendo cha kuendelea kumshikilia Mheshimiwa Tundu Lissu kwa shtaka ya uongo. Na ndio maana waandishi wa habari, nimerejea katika Biblia. Yesu anawaambia askari wa Herode kwamba msichukue pesa za watu kwa nguvu, wala msiwasingizie watu makosa. Lakini nimerejea kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 7 ambapo Mwenyezi Mungu anakataza kuwapa watu makosa ya uongo. Naiomba mamlaka husika, ikiwepo jeshi la polisi na vyombo vya dola. Nchi hii ina historia kubwa sana. Ina historia ya mapendano, ina historia ya kuheshimiana. Ni nchi ambayo duniani kote miaka mingi ilikuwa ikiitwa kisiwa cha amani. So sidhani kama ni jambo la msingi au la muhimu kutaka kuichafua nchi yetu kwa propaganda za uongo. Leo dunia ijadili Tanzania kama ni kisiwa cha uhaini. Leo tuijadili Tanzania kama kisiwa cha fujo, kwamba sisi tumekuwa tunafanya siasa ambazo zinaweza zikapelekea fujo baadaye. Mimi kama nilivyosema, naungana na wanaharakati na jumuiya zote na Watanzania wote kuzitaka mamlaka husika hata kabla ya tarehe 24 ya kesi wamwachie huru Mheshimiwa Tundu Lissu ili tuendelee na majukumu mengine ya kisiasa. Nchi hii ni yetu wote. Kila mmoja anahitaji kuiona nchi hii ikiendelea kuwa nchi ya amani, nchi ya ustahimilivu, nchi ya kupendana. Hakuna anayetegemea hata siku moja kwamba nchi hii kitakuwa kisiwa cha kusingiziana kesi, kitakuwa kisiwa cha kujazana hofu za kisiasa, kwamba nikisema hivi, nikisema hivi, uhuru wangu unakuwa hatarini.
Kwa tunaitaka mamlaka husika iweze kumwachia Tundu Lissu huru haraka sana. Na mwisho nimalize kwa kusema yafuatayo. Jambo la kumshikilia Tundu Lissu linaweza likawa linatizamwa kwa upande mmoja, upande wa kisiasa. Lakini jambo hili lina athari hata kwenye masuala ya kiuchumi. Lina athari kwenye masuala ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Labda niwape mfano. Nchi yetu sisi ni maskini sana. Ni nchi ambayo inategemea wawekezaji, inategemea investors kutoka mataifa mbalimbali, inategemea watalii, inategemea biashara za kimataifa ili iweze kustawi kiuchumi. Leo unawaambia, unawashawishi vipi watalii kutoka mataifa mengine waje kutalii katika nchi yenye uhatarishi wa uhaini? Leo unasema kwamba Tanzania kuna jaribio la uhaini, alafu kesho unataka watalii watoke Uingereza, watoke Ujerumani waje Tanzania kutalii kwenye nchi ambayo ina majaribio ya uhaini. Kwa hiyo tutakosa watalii, tutakosa wawekezaji kwa sababu ya propaganda ya wahuni wachache walioko katika nchi, wanajitengenezea miradi tu bila kujali effect za pili. Tutapoteza a lot of millions, tutapoteza kodi, tutapoteza watalii, wawekezaji, kwa sababu tumeishaiweka nchi yetu kwenye ramani kwamba ni nchi ambayo ina mgogoro wa kisiasa ambao unapelekea majaribio ya kuhaini, jambo ambalo sio kweli. Kwa hiyo napenda niwasihi sana mamlaka husika kwamba nchi hii bado ni maskini, tunahitaji kuendelea kuifanya kuwa sehemu salama ya uwekezaji na biashara. Lakini hata kijamii tunaijaza hofu jamii ya Watanzania. Unapotengeneza propaganda nzito kama hii kwamba fulani ni muhaini, unatengeneza hofu katika jamii. Jamii inapotambua kwamba vyombo na mamlaka husika zinasingizia watu kesi, unapoteza imani ya jamii kwa serikali yao. Sasa tunafika huku ni kwa sababu kuna watu. Kwa hizo ni effect za kiuchumi na kisiasa, lakini za kiuchumi na kijamii. Lakini ukienda kisiasa, swala la kumshikilia Mheshimiwa Lissu, mnatengeneza uhasama wa bure. Mnajaza watu roho za chuki, mnajaza watu roho za hasira, mnaifanya nchi iwe na watu waliokosa amani, watu wenye visasi, watu wenye hasira ambao siku vikija kutoka nje tunakuwa tunalihatarisha taifa letu. Kwa hiyo naiomba mamlaka husika inayomshikilia Tundu Lissu wamwachie haraka kama ambavyo taasisi za kidini, za kiraia, jumuiya za kimataifa zimetaka. Tunamuomba Mheshimiwa Lissu awe huru, na kama wataendelea kumshikilia, sisi tarehe 24 tutakuwepo mahakamani. Na kesho tunaianza safari ya kwenda Dar es Salaam. Watu watatoka Katavi, watu watatoka Kigoma, tutaungana na watu wa Tabora, tutakwenda Dar es Salaam mahakama ya Kisutu kusikiliza hilo shtaka la uongo ambalo Mheshimiwa Lissu amepewa. Kwa wale waliokuwa wanatutishia kwamba tusiende mahakamani, kwamba tutaleta vurugu, sisi tunakuja kwa amani, kitambaa cheupe na maji, tunakuja mahakamani kwa amani, hatutorudi nyuma. Kwa ndugu waandishi wa habari, kwa kifupi siku ya leo nilitaka nizungumze haya, na kwa sababu tunayo mengi ya kuzungumza na tuko wawili, naomba sasa nitoe nafasi kwa mwenzangu naye aweze kuzungumza machache.